Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Azam News iko nawe tena kukualika katika taarifa hii ya habari ukiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kwa upande wa lugha ya alama tunaye Jonathan Livingston. Karibuni sana.
Taunda kamati maalum ya uchunguzi.
Jinamizi la moto shuleni laendelea, laua wanafunzi 10 shule ya Byamungu Kagera.
Tumejenga imani ya Watanzania kujiamini.
Wataweza kulipa madeni yao bila kuua biashara zao.
Majukwaa ya kampeni yang'arishwa na wagombea CCM wa mwaga sera Chato, huku Chadema wakijinasibu Makambako.
Lakini hatutaki watu wanaochukua ardhi wakakaa nayo bila kuwekeza.
Na kuanzia darasa la kwanza watoto kwa masomo yote isipokuwa lugha ya Kiswahili watafundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
Dkt. Mwinyi aendelea kujinadi kwa makundi maalum Zanzibar, huku Chauma wakizindua kampeni.
Suga Yoshihide mbioni kurithi mikoba ya Shinzo Abe Japan. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV Live kwenye simu yako ya mkononi. Fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Usiache pia kupita kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Kote huko tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na serikali mkoani Kagera imewataka wazazi kutoa sampuli za vinasaba vyao ili kutambua miili ya wanafunzi 10 walioteketea kwa moto katika shule ya msingi Byamungu katika wilaya ya Misenyi mkoani humo. Tukio hilo la moto ni mwendelezo wa matukio ya moto ambayo yameshuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni, ikiwemo Dar es Salaam ambako matukio haya yamekuwa yakijirudia katika baadhi ya shule. Nicholas Makngaiza anatuarifu.
Ni miongoni mwa wazazi wa watoto 10 waliopoteza maisha katika tukio hili la kusikitisha, ambapo waliofika katika eneo la tukio muda mfupi baada ya moto huo kuwaka wanasema kuwa ilikuwa saa 6 dakika kadhaa usiku wa kuamkia leo.
Tulivyofika tulikuta moto umeshakuwa mkubwa, tukaanza uokoaji. Muda mfupi jengo likadondoka chini.
Huenda kuna hujuma fulani inafanyika katika ya mashule, kwa hiyo serikali itabidi watusaidie waende kuchunguza zaidi na zaidi na waweze kupeleleza zaidi.
Mwalimu mkuu wa Byamungu English Medium Primary School ameieleza Azam News kuwa shule hiyo imeanza miaka 7 iliyopita na sasa ina wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la sita.
Na bweni liloungua ni moja, bweni la wavulana. Ndani kulikuwa kuna wanafunzi 74 wanaoishi shule.
Kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti imefika shuleni hapa na kutoa maagizo, wakati wazazi, ndugu na jamaa wakifika kujua kama watoto wao wamenusurika.
Tumeshaunda kamati maalum ya uchunguzi yenye jumla ya wataalamu mbalimbali 6 kuhakikisha kwanza tunabaini chanzo cha moto huu. Naelekeza kamati za usalama za ngazi zote katika mkoa wa Kagera kufanya mapitio upya ya shule ambazo zinatoa huduma ya malazi, kuhakiki kwamba shule hizo zinazo vibali halali vya serikali kuruhusu malazi katika mabweni au hosteli hizo.
Majeruhi 6 wamepokewa katika hospitali hii teule ya Nyakahanga wilayani Karagwe, ingawa hawakuhojiwa kulingana na umri wao, ambapo mganga mkuu ametoa ufafanuzi.
Hali zao, kuna wawili ambao hali zao sio nzuri sana, lakini wawili hao ambao hali zao sio nzuri sana tunafikiria kwamba wanaweza wakapewa rufaa.
Baadhi ya wazazi pia wamefika kuona hali za waliojeruhiwa na kufanya utambuzi wa miili, ingawa hawakufanikiwa katika hilo.
Zoezi la utambuzi limekuwa gumu, ni gumu sana kulingana na hali ya miili ya marehemu, kiasi kwamba wameungua kabisa, kuwatambua sio rahisi. Kwa hiyo kinachofanyika saa hizi ni taratibu za kitaalamu za kuchukuliwa vinasaba.
Kabla ya kuanza kuhutubia wananchi katika mkutano wake wa kampeni wilayani Chato mkoani Geita, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania na mgombea urais kwa muhula ujao Dr. John Pombe Magufuli ameusii mkutano kukaa kimya kwa dakika moja kwa kukumbuka watoto waliofariki.
Lakini tuwaombee vijana wetu walioungua moto kule Kyerwa leo usiku, na vijana wanafunzi wanaokadiriwa 10 na wengine 7, zaidi ya 7 wamejeruhiwa, 10 wamefariki. Kwa hiyo tusimame tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, roho zao zipumzike kwa amani.
Taarifa zinasema kwamba moto ulitokea ghafla ili hali wanafunzi wakiwa tayari wamelala katika mabweni, jambo ambalo bado halijapatiwa ufumbuzi wa kujua ni kitu gani hasa kilisababisha moto huo kutokea. Kutoka hapa Kyerwa, Nicolaus Makngaiza, Azam News.
Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo limeanza uchunguzi kuhusiana na tukio la ajali hiyo ya moto.
Lakini kwa haraka haraka nilikuwa tunaangalia na wataalamu wetu. Jengo ukiliona jengo lenyewe, sijui kama wakaguzi, kama afisa elimu alikuwa anajua watoto wake wanalala kwenye hili jengo. Maanake hata hiyo wiring yenyewe ilivyofanywa ni ya kienyeji sana. Kwa hiyo inaonekana jengo halikuwa madhubuti na utaratibu uliofanyika kwa ajili ya wiring. Fikiria waandishi wa habari, wiring unapitia kwa chini. Kwa hiyo inaonekana haikuwa na plani nzuri ya kuingiza umeme kwenye hili jengo. Lakini haya matofali ya kuchoma ukiangalia yako dhaifu sana. Kwa hiyo inaonekana haya matofali paa ilipoporomoka na matofali yenyewe yaliyochoma ya udongo yako dhaifu, kwa hiyo wamesababisha kifo cha vijana wetu wengi. So hiyo kikubwa bado hatujajua chanzo hasa ni nini, lakini kwa haraka inaonekana jengo halikuwa madhubuti, na ndio maana tayari tumemkamata mwenye shule, lakini pia mkamatron, lakini pia nimesema watafute afisa elimu, wakaguzi wote waliokuwa wanakuja kukagua hii shule. Walikuwa naona watoto wanakaa wapi, jengo lilikuwa imara, make ni lazima hapa tuwe wakali kwa sababu tayari maisha ya watu yameshaondoka. Lakini kingine tunajaribu kutafuta vyanzo vingine, maana inawezekana ni jengo lilikuwa sio madhubuti ndio, lakini inawezekana kuna adui wa nje amechukua huo mwanya kufanya uhalifu wake.
IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi nchini. Tuingie sasa katika heka heka za kampeni. Mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amesema miaka 5 iliyopita akiwa rais wa Tanzania amefanikiwa kujenga taifa lenye kujitegemea na kujiamini, na kwamba mipango ijayo ya serikali atakayoiunda iwapo atachaguliwa tena kuwa rais ni kutengeneza Tanzania mpya yenye uchumi wa kisasa. Akihutubia umati kwenye uwanja wa Mazaina mjini Chato mkoani Geita, Dr. Magufuli amesema mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 5 iliyopita ya kuboresha uchumi, usalama pamoja na ustawi wa jamii ni mtaji muhimu kwa Watanzania kuichagua tena CCM kushika dola kwa miaka mingine 5. Ramadhani Mvungi kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Maboresho kwenye sekta za elimu, afya, miundombinu, nishati, usalama pamoja na ustawi wa jamii ni miongoni mwa mambo ambayo mgombea huyu ameyataja kupata mafanikio makubwa kwenye awamu yake ya kwanza ya uongozi na kuwaomba Watanzania wampe ridhaa yeye pamoja na wagombea wengine wa CCM ili Tanzania iweze kupata hadhi ya juu zaidi.
Ndio maana nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga imani ya Watanzania kujiamini, kujiona kama ni taifa huru, taifa lenye uwezo, taifa lenye kuweza kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili. Na ndiyo maana miradi yote mikubwa Tunajifadhili sisi wenyewe. Mimi nataka niwe na mahusiano ya kutosha na Watanzania walionipigia kura, kwa sababu hawa ndio walioniweka madarakani na nina deni kubwa kwao, na deni kubwa ni la kuwafanyia kazi. Nataka niwaeleze ukweli. Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza.
Jukwaa la mkutano wa kampeni mjini Chato likampa fursa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali kubainisha kwamba ajenda ya CCM kupata ushindi wa viti vingi zaidi haulengi kumwongezea Dr. Magufuli muda wa kutawala nje ya taratibu.
Ameshasema, naomba pia nisisitize, anaomba miaka yake 5 ikamilike 10, na akikamilisha hataongeza hata sekunde. Mbona hiyo sentensi ni nyepesi na ni rahisi?
Kwa mara nyingine tena, Dr. Magufuli akamvika kofia yake mwanamuziki Harmonize alipokuwa akiimba kwenye mkutano huo wa kampeni baada ya siku kadhaa zilizopita kufanya hivyo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwingineko, mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Mama Samia Suluhu Hassan yeye ameendelea kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi huko mkoani Ruvuma.
Kwenye suala la maendeleo hatuna chama. Tunajenga shule za wote, barabara kwa wote, vituo vya afya kwa wote, maji kwa wote, umeme kwa wote, kila kitu kwa wote. Kwa hiyo niwaombe sana, mtupe nguvu ya kutosha, tuende tukamalizie tulipobakisha.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Geita.
Mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema endapo wananchi watampa ridhaa ya kuongoza nchi atafanya mabadiliko ya mfumo wa ulipaji wa kodi utakaowapa fursa wafanyabiashara kustawisha biashara zao, kama anavyotuarifu Emmanuel Kalemba.
Hekima umoja.
Ni katika viwanja vya polisi mjini Makambako wakati mgombea wa kiti cha urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akizungumza na wananchi, amesema endapo atachaguliwa kuwa rais atashughulika na mfumo wa biashara pamoja na ulipaji wa kodi.
Kwa tutaweka utaratibu ambao wafanyabiashara wenye madeni halali wataweza kulipa madeni yao bila kuua biashara zao, bila kuathiri biashara zao, kwa sababu wafanyabiashara wakiathirika, kila mtu anaathirika. Wafanyabiashara wakiharibikiwa, kila mtu anaharibikiwa. Sawa sawa. Na nimesema kwa sababu hiyo tutafanya mabadiliko makubwa ya mfumo wetu wa kodi ili kuhakikisha kwamba unaendana na maslahi ya wananchi wa nchi hii wakiwemo wafanyabiashara.
Vile vile Tundu Lissu amesema endapo atapewa ridhaa kuongoza nchi atafanya mabadiliko ya katiba yatakayotoa mamlaka kwa wananchi.
Tutengeneze katiba mpya itakayorudisha mamlaka kwa wananchi. Mnanipata? Itakayorudisha mamlaka ya Njombe kwa watu wa Njombe.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Makambako General Kaduma amewaahidi wananchi endapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa atasaidia kuboresha mifumo ya idara zenye changamoto ikiwemo sekta ya afya na elimu.
Tutakwenda kuleta sawia kuhakikisha upatikanaji wa shule za kutosha jimbo la Makambako zinakuwa zipo. Jambo hili litaenda sambamba na masuala ya upatikanaji wa vyuo, achilia mbali vyuo vya ufundi, ili wana Makambako wapate fursa ya kusoma na kujifunza na kuweza kujiajiri.
Wakati mgombea wa urais Chadema akiwa Makambako mkoani Njombe, mgombea mwenza Salum Mwalimu yuko mkoani Arusha akinadi sera za chama chake.
Chadema tukiingia tunakwenda kulipa fidia kwa watumishi wote wa serikalini, tuwalipe nyongeza za mishahara yao ya miaka 5. Inawezekana.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Naye mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesisitiza iwapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha anaunda serikali ya umoja wa kitaifa, huku pia suala la elimu na afya wataliangalia kwa jicho tofauti.
Profesa Lipumba akiwa katika viwanja vya shule ya msingi Medeli ameomba Watanzania kumpigia kura ili akatekeleze maono yake ya kubadili maisha ya Watanzania kama anavyotueleza George Mbara.
Profesa Lipumba amewasili hapa majira ya saa 11 na dakika 20 baada ya kufanya mikutano mingine ya utangulizi kwenye maeneo mawili ikiwemo Chamwino. Akiwa jukwani, Profesa Lipumba akatumia nafasi hiyo pia kumnadi mgombea udiwani katika kata Tambukareli kabla ya kuanza kunadi sera zake ili kuwashawishi wapiga kura kumchagua. Profesa Lipumba akasema kuwa kwa kuwa kauli mbiu ya chama hicho ni haki sawa kwa wote, hivyo atahakikisha wanaboresha miundombinu ya elimu na afya kwa Watanzania.
Sera ya chama cha CUF tokea 1995 ilikuwa kwamba kila mtoto wa Tanzania awe na haki ya kupata elimu iliyo bora na elimu ambayo itamwezesha kuweza kupata ajira na kuendeleza maisha yake, kwamba kila mtoto aelimishwe kwa kadri ya uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Lakini kama taifa, kama jamii, lazima tujiwekee utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa nchini Tanzania anapata fursa ya kupata lishe bora. Mama mjamzito anapata lishe bora.
Kisha akaeleza namna ambavyo watatumia rasilimali watu kwenye kuongoza nchi iwapo atapewa ridhaa Oktoba 28.
Tukiwekeza kwenye rasilimali watu, watu watawekeza kwenye vitu, wataendeleza, watajiendeleza, watajenga nyumba bora. Usipowekeza kwa watu, usipowekeza kwenye rasilimali watu, maana yake unataka nchi iendelee kuwa maskini.
Mgombea urais huyo wa CUF akamaliza na suala la uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa iwapo ataaminiwa na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi.
Chama cha CUF kikiingia madarakani, tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa, na serikali hiyo itakuwa na jukumu la kuweza kukamilisha zoezi la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia.
Hivi ndivyo mgombea wa urais kwa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba anahitimisha kampeni zake hapa Dodoma, huku kipaumbele kikubwa kikiweka katika masuala ya elimu, miundombinu na afya, lakini pia akagusia suala la serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kufufua uundwaji wa katiba mpya. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Chama cha Democratic Party DP kimezindua kampeni zake za urais, ubunge na udiwani mkoani Kigoma, huku mgombea urais wa chama hicho Philip John Fumbo akiahidi akiingia madarakani siku 100 za awali atahakikisha mkoa huo unapata meli ya mizigo na abiria, kuviunganisha kiuchumi vijiji vya mwambao wa kusini na kaskazini mwa ziwa Tanganyika pamoja na nchi jirani za Zambia, DR Congo pamoja na Burundi. Jacob Ruviro anaarifu.
Ni wakati mgombea urais huyo na viongozi wa chama hicho wakiingia katika viwanja vya Community Center mjini Kigoma kuzindua rasmi kampeni hizo, ambapo amesema hata ujenzi wa barabara za lami kuunganisha Kigoma na mikoa mingine nao utakamilika ndani ya siku hizo 100.
Kwa kuwa hakuna meli mkoa wa Kigoma, hakuna meli ya mizigo, mchele Kigoma unauzwa shilingi 1000, lakini ukienda pale Kalilani ni shilingi 600. Kwa hiyo siku 100 zangu za urais, meli inatengenezwa mpya ya mizigo na ya abiria. Sera ya taifa inasema barabara zinazounganisha mkoa na mkoa zitakuwa kwa kiwango cha lami.
Mkoa wa Kigoma bado tupo kwenye kisiwa. Ukitoka Kasulu Kibondo ili ufike mkoa wa Geita haujaunganishwa kwa lami kwa kipindi cha miaka 60 tangu uhuru.
Awali, mkurugenzi wa uchaguzi wa chama hicho Hamisi Urembo na katibu mkuu Abdullah Mluya wamesema swala la kilimo na uvuvi, bila kusahau maslahi ya makundi maalum hasa wazee na watoto, ndio kipaumbele katika ilani ya chama hicho.
Kwanza kuhusiana na swala zima la ustawi wa makundi maalum ya kijamii, nikiwa namaanisha kuhusu watoto, walemavu, waishio katika mazingira magumu, pamoja wazee, wanawake na vijana, pamoja na wafanyakazi.
Kigoma akileta mawese Dar es Salaam, watoto wasione kaleta rangi ya bati. Maana leo ukishuka na mawese Dar es Salaam, Waislamu wanakuambia hii rangi ya bati. Waone kwamba haya ni mawese, haya ni mafuta na soko lake liko hapa.
Mgombea ubunge Jessica Kabeza ameomba kura kwa wananchi wa jimbo la Kigoma mjini na kwamba atasimamia sera na ilani ya chama hicho kutetea maendeleo ya jimbo.
Mwanamke na nitaenda kuwatetea huko bungeni. Naombeni kura zenu.
Chama cha DP kimeingia katika historia ya vyama vya siasa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu mwaka huu kwa kuzindua kampeni zake za urais hapa mkoani Kigoma. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Bado mpo nasi Azam News katika taarifa yetu hii ya habari. Mimi ni Charles, niko na Ivona, halikadhalika Jonathan katika lugha ya alama. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Vishindo vya wagombea ubunge nchini vyaendelea kushika kasi majimboni. Jaji mstaafu Mark Bomani azikwa Dar es Salaam.
Karibu tuendelee na Azam News. Uko nami Ivona, nipo na Charles pamoja na Jonathan kwenye lugha ya alama. Mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema iwapo wananchi watampa ridhaa ya kuiongoza Zanzibar, atahakikisha anayarudisha serikalini maeneo yote yaliyochukuliwa na wawekezaji bila ya kuyafanyia kazi ili wananchi wanufaike nayo. Dr. Mwinyi amesema hayo wakati wa ziara ya kampeni katika wilaya ya Kusini Unguja kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kwa makundi mbalimbali wakiwemo wavuvi, wajasiriamali na wananchi wengine wilayani humo. Mtumwa Said anaeleza.
Ni ziara ya kampeni kwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika wilaya ya Kusini Unguja, ambapo amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar ataandaa utaratibu maalum wa kuyarejesha serikalini maeneo yaliyopewa wawekezaji, lakini hadi sasa hakuna shughuli yoyote wanayofanya kwenye maeneo hayo.
Tuna wawekezaji wetu katika kijiji hichi wanaichukua ardhi kwa lengo la kuwekeza, lakini wanakaa ardhi hiyo miaka 30, 40, hakuna hata foundation.
Wawekezaji tunawataka, wawekezaji tunawahitaji, lakini hatutaki watu wanaochukua ardhi wakakaa nayo bila kuwekeza. Kwa hivyo utatolewa muda maalum kwa yoyote anayepewa ardhi ya uwekezaji, baada ya kipindi hicho kashindwa, ananyang'anywa, apewe mtu mwingine awekeze.
Aidha, Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kushughulikia changamoto za upatikanaji wa ajira ili kila mwananchi mwenye sifa apate ajira bila usumbufu wowote.
Wanaopewa nafasi ya kuwa wakubwa wenye uwezo na madaraka wanapenda kuchukua zile nafasi zao na kuwakandamiza walio wanyonge, na hakuna msaada wowote. Ni mara nyingi sana wafanyakazi wa hoteli wanaonewa, lakini wakubwa hawajui
kwamba wale vijana ajira tayari, lakini wanaambiwa nyie hamna sifa, anatolewa huku setushauza kila kitu. Kwa maana hiyo wale vijana zale pale ukamtoa pale, imani sio wengine inatutoka. Kwa sababu tunakuwa hata mtu kauza kigombe chake, kauza dagaa lake, leo mtoto wake kashafika mpaka huko kanaambiwa hana sifa.
Lengo letu ni kukuza ajira katika sekta binafsi. Lengo letu ni kuwapa uwezo vijana wajiajiri wao wenyewe, lakini tuna lengo la kuhakikisha kwamba dhulma na upendeleo serikalini tunaondoa kabisa. Kwa hivyo mimi nataka mtuamini kwamba hizi kazi zote tutazifanya kwa nguvu zetu zote.
Katika hatua nyingine, mgombea huyo wa CCM ameahidi kushughulikia vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinaonekana kukithiri visiwani Zanzibar.
Hili swala nimelisikia sana sehemu mbalimbali, linaonekana ni kero kubwa sasa katika jamii yetu. Kwa hivyo hili lazima lifanyiwe kazi ya ziada, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba matatizo yote katika jamii yatafanyiwa kazi ya ziada. Mimi nadhani tukiunganisha nguvu kushughulikia udhalilishaji tutauondoa.
Ziara ya kampeni ya mgombea urais wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi ilianzia Kizimkazi Dimbani, Kizimkazi Mkunguni na kumalizikia hapa Paje, huku kesho kitarajiwa kuanza ziara hiyo wilaya ya Kati. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Ali Omar Juma amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha anaifanyia mabadiliko sera ya elimu ya Zanzibar ili iweze kutoa wahitimu wenye elimu bora. Kauli hiyo ameitoa katika ufunguzi wa kampeni za chama hicho, ambapo amesema sera hiyo itasaidia kuongeza kiwango cha elimu pamoja na kuahidi kuongeza mishahara kwa walimu. Naima Haji anatueleza.
Ni ufunguzi wa kampeni wa chama cha Ukombozi wa Umma visiwani Zanzibar. Mgombea wa urais wa Zanzibar wa chama hicho Ali Omar Juma amepata nafasi ya kuzungumza na Wazanzibari na kunadi sera za chama hicho iwapo kitapata ridhaa ya kuongoza Zanzibar.
Inawaambia walimu wote wa skuli za serikali pamoja na skuli za private wajiandae kwamba Chaumma tukiingia madarakani tutawaongezea mishahara walimu ya kutosha pamoja na posho.
Kule Japan kuna kampuni na Philips, Sharp, Toshiba. Zile hazitengenezi television hizo unazoangalia hapo. Najua hivyo. Zile kazi yake ni kuchukua contract za kujenga madaraja. Tayari? Na sisi tushakubaliana nao tutajenga bridge ya kutoka Zanzibar hadi Dar. Tutasafiri kwa maguta.
Pia mgombea huyo amewataka wananchi kuacha kubaguana kwa itikadi za kichama ili kuepusha mifarakano isiyo na tija.
Uchaguzi huu iwe ni sababu ya kutuunganisha, isiwe ni sababu ya kutufarikisha. Tuungane kujenga Zanzibar yenye umoja. Tukianza kupigana wenyewe kwa wenyewe, tunawapa maadui zetu kutuingilia hapa na kwamba sisi ni vibaraka wao. Na kuombeni kwa unyenyekevu mkubwa, tujengeni umoja wa Zanzibar, tuache tofauti zetu za uvisiwa, maana hatuna makabila ya uvisiwa, Upemba au Unguja, sijui nani sijui nani. Na kuombeni tuache, tuwe kitu mmoja, sisi ni Wazanzibari.
Mbali na hayo, mgombea huyo ameiomba Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhakikisha inasimamia vyema uchaguzi na kutenda haki wakati wa kutoa matokeo.
Tume ya Uchaguzi na kuombeni msipige haki, msimamie haki ili kuifanya Zanzibar kuwa moja. Sipendi kuona Zanzibar yenye mifarukano. Hatupendi kuona Chaumma kwamba leo watu wanagawana kwa sababu ya siasa. Siasa isitugawe, siasa inakuja na kuondoka, lakini Zanzibar inaendelea kubakia.
Mkutano huu wa ufunguzi wa kampeni za kugombania urais wa Zanzibar tayari umekamilika wa chama cha Chaumma, na mkutano kama huu unatarajiwa kufanyika Septemba 16. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Na huko majimboni, joto la uchaguzi limeendelea kupanda moto na wagombea ubunge wakitumia mbinu mbalimbali kunadi sera zao kama alivyoshuhudia Azam News.
Mgombea ubunge katika jimbo la Musoma mjini kupitia chama cha UDP Kalelema Majani amesema atatengeneza mazingira bora ya biashara katika manispaa ya Musoma mkoani Mara endapo atapata ridhaa ya wananchi.
Nafanya kazi katika mazingira machafu mabaya.
Mgombea huyo amesema kutokana na hali duni ya uchumi alionayo ameamua kutembea kwa mguu sehemu za mikusanyiko ya watu kama sokoni na kuzungumza na wananchi.
Huwezi kufanya kitu chochote duniani isipokuwa cha kwanza lazima ufanye biashara, ndio unaweza ukaweza kufanya mahitaji mengine. Mfano, eneo hili tulilopo kwa sasa ni eneo ambalo linaonekana si rafiki katika biashara.
Huko jimbo la Tabora mjini, mgombea wa ubunge kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hawa Mwaifunga ameendelea na kampeni zake za Nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, ili kuhakikisha anawafikia wananchi na kueleza sera za chama hicho.
Chukua kapa kamoja na kuja huko. Alafu umesikia? Alafu mimi mheshimiwa na kunyoosha.
Mimi hapa pamoja na hapa tumecheza bao, lakini nimekuja kama mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini. Tunajua kuna changamoto nyingi sana Malolo. Kubwa ya changamoto ambazo zilizoko hapa ni swala zima la maji. Wakina mama wenzangu mnahangaika sana na maji. Mimi nitahakikisha kama maji ya Ziwa Victoria yameshafika, je, yamefika wapi kama hata kata ya Malolo ni kata za mjini hayajafika?
Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Ikungi kimekuwa cha kwanza kuzindua kampeni zake mkoani Singida kwa kuwaomba wananchi wa jimbo la Singida Mashariki kumchagua mgombea ubunge wa jimbo hilo Miraji Mtaturu ili atatue changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi ikiwemo maji, afya, miundombinu na elimu.
Mimi naomba niwahakikishie, nikiwa mbunge mimi kwa miaka 5 ijayo, nipeni mzee Magufuli huyu tuikimbize Singida Mashariki iwe ya kweli kweli. Mimi nitamfuata wakati wowote usiku na mchana, nitaenda kumweleza matatizo na changamoto ya jimbo langu.
Huko Geita, mgombea ubunge wa jimbo la Geita mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Ikolongo Otto amewahakikishia wananchi kwamba endapo atapata ridhaa, kipaumbele chake cha kwanza itakuwa ni kufuta kodi ya majengo na kumpa mwananchi haki ya kumiliki ardhi ili aweze kupata mikopo kutoka taasisi za fedha.
Naomba niwadokeze kwamba hili litawezekanaje, kwa sababu mbunge pia ni mjumbe wa baraza la kutunga sheria la halmashauri, kwa maana ya kwamba sheria ndogo ndogo zinaweza kutungwa kwenye halmashauri, na mimi kama mbunge wenu hilo nitakwenda kulisimamia kwenye halmashauri, iweke utaratibu ulio bora kuhakikisha kwamba ardhi hii inapimwa na wananchi wananufaika.
Mgombea ubunge wa chama cha wananchi CUF jimbo la Mtwara mjini Maftaa na Chuma amesema uboreshaji wa miradi ya maendeleo inayochomoza kwa kasi mkoani Mtwara itaendelea kuongeza chachu ya maendeleo na kukuza uchumi wa mkoa huo. Mgombea huyo ambaye anatetea nafasi yake ameomba ridhaa kwa mara nyingine katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Litingi.
Mkinipa tena ridhaa ya kuwa mbunge tena kwa mara nyingine, nitahakikisha kwamba najenga kituo kikubwa na hospitali kubwa ya wilaya hapa Mtwara mjini, ambayo tayari nimeshaweka mikakati. Nimeongea na waziri wa TAMISEMI na fedha zake zimetengwa, wakati wowote bado kuisukuma tu, na msukumaji sio mwingine ni mimi Mafuta na Chuma.
Mkoani Mwanza, mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela kupitia chama cha DP Clement Pancras aliyeshinda rufaa dhidi ya pingamizi alilowekewa na hatimaye kurejeshwa katika kinyang'anyiro hicho ameipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kumtendea haki.
Nikiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, na naomba wana Ilemela kunipa ridhaa, kipaumbele changu cha kwanza nitakachoanza nacho, nitahakikisha kuboresha sekta ya elimu. Lakini kipaumbele cha pili, nitahakikisha kuisimamia serikali kuleta miradi ya maendeleo ya jamii ambayo ni pamoja na maji, huduma za miundombinu, maji pamoja na barabara. Nitaisimamia serikali kuhakikisha kwamba maeneo hayo na jamii hiyo inanufaika na huduma hizo muhimu.
Hivyo ndivyo hali ilivyo huko majimboni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaongoza waombolezaji katika mazishi ya mwanasheria mkuu wa zamani wa serikali ya Tanzania Judge Mark Bomani, huku akiwataka waenzi mchango wake katika sekta ya sheria. Waziri Mkuu ameyasema hayo katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam, huku akiongeza serikali imeshtushwa na kifo cha Jaji Bomani ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa pili baada ya uhuru, akimrithi mwanasheria mkuu wa kwanza Ronald Brown aliyekuwa Mwingereza. Temaluge Kasuga anatufahamisha.
Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali na wadau wa sheria pamoja na viongozi wa serikali na wastaafu akiwemo Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi na Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete. Salamu za maombolezo zimetolewa na watu wa kada mbalimbali akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa salamu za serikali.
Jukumu letu lililoko mbele yetu ni kuendelea kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya. Jukumu letu sisi sote leo ni kuiendelea kuipa faraja familia ya marehemu mzee wetu Judge Mark Bomani, mke wake, watoto wake, wajukuu, lakini na wanafamilia wote kwa ujumla wao. Lakini bado Tunayo sababu zote za kuendelea kumwombea mzee wetu.
Tumempoteza mtu ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika sekta hiyo kama wakili wa kujitegemea, kama mwanasheria mkuu wa serikali wa pili akiwa ametanguliwa na Bwana Brown, lakini akiwa mwanasheria mkuu wa kwanza mzalendo au Mtanzania. Ni mtu aliyekuwa amebeba historia kubwa na nzito katika sekta ya sheria.
Katika kada ya sheria, jaji mstaafu Joseph Warioba ni miongoni mwa watu waliofanya kazi na jaji mstaafu Bomani enzi za uhai wake.
Alikuwa anafuatia kazi zetu. Wakati ule tulikuwa na kitu kinaitwa films file. Kila ushauri unaotoka pale nakala inatoa kwenye faili ile. Alikuwa anasoma. Akiona hukufanya sawa sawa, atakuita akuelekeze.
Shughuli ya kuuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu jaji mstaafu Mark Bomani zikiwa zimefanyika, na zoezi la kutoa heshima za mwisho limeongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mwili wa jaji mstaafu marehemu Mark Bomani ndio umewasili katika kanisa la Wasabato hapa Mwenge jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ibada fupi kabla ya kuelekea katika makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kupumzishwa, lakini wasifu wake nao pia utasomwa.
Hali ilipokuwa inakuwa tena sio nzuri, akaita tena mchungaji na wazee wa kanisa, njoni mniombee. Tukaenda tena tukamwombea, na siku 4 baada ya kuwa tumeomba naye ndipo alipofariki.
Baada ya ibada hiyo ndipo mwili ukawasili katika makaburi ya Kinondoni ambapo ibada fupi ilifanyika ikiambatana na shughuli ya maziko. Safari ya mwisho ya uhai wake jaji mstaafu Mark Bomani imehitimishwa katika makaburi haya ya Kinondoni na atakumbukwa sana kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya sheria, lakini kwa nafasi alizohudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika nafasi ya jaji mkuu pamoja na mwanasheria mkuu wa kwanza mzalendo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi nikupitishe kwa wasifu wa jaji mstaafu Mark Bomani. Ni kwamba elimu yake ya kati aliipata Bwiru Boys kule Mwanza, lakini elimu ya sekondari akaipata Tabora School, lakini pia shahada yake ya kwanza ya uchumi akapata pale chuo kikuu cha Makerere Uganda, kama ambavyo unashuhudia, na shahada yake ya umahiri wa sheria alipata chuo kikuu London. Mwaka 1963 mpaka 1965 alikuwa naibu waziri mkuu wa serikali, lakini mwaka 1965 mpaka 1976 alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwaka 76 mpaka 1990 alikuwa ndiye mshauri wa masuala ya sheria wa Umoja wa Mataifa. Alihusika kikamilifu kuandaa katiba ya Namibia iliyopata uhuru mwaka 1990, lakini alikuwa ndiye msaidizi mkuu wa Mwalimu Nyerere na Nelson Mandela wakati wa mazungumzo ya taifa la Burundi. Aliendesha kesi ya uhaini ya akina Bibi Titi Mohamed na wenzake mnamo mwaka 1970, kesi moja iliyomletea umaarufu mkubwa pia. Alikuwa ni Mtanzania wa tatu kuwa wakili, lakini aliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi za mashirika na makampuni mbalimbali. Huyo ndio Jaji Mark Bomani. Hivi sasa moja kwa moja tuende kwake Raja Mbogo kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana Ivona, na mtazamaji nikukaribisha katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, na nikukumbushe kwamba taarifa hii ni ya saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Moja kwa moja tuangalie tunayotarajia kwa usiku huu, ambapo tunatarajia maeneo mengi kuendelea kuwa ni makavu kukiwa na hali ya mawingu kiasi na baridi kiasi katika maeneo mengi, hususan tukitarajia baridi zaidi katika maeneo yenye miinuko nyanda za juu kusini pamoja na mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 tu kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Tuangalie kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, vipindi vya jua vikitarajiwa vile vile, huku katika jiji la Dar es Salaam kukitarajiwa kuwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 33, na hali hiyo pia inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Hapa naizungumzia Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Manyara, hususan katika eneo la Babati ambapo kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, huku kiwango cha chini cha joto kikishuka nyuzi joto 15 katika eneo hilo. Sasa tuangalie mikoa ya kanda ya ziwa, kunatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo mengi, huku kukitarajiwa kuwa na mvua katika baadhi ya maeneo kama vile Mwanza pamoja na Bukoba kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku Musoma kukitarajiwa kuwa na ngurumo za radi na hali ya mawingu, ilhali Shinyanga panatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 32. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya ukavu, hali hiyo pia ikitarajiwa katika eneo la Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Hali haitotofautiana sana kati ya mikoa hiyo pamoja na mikoa ya katikati. Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na vipindi virefu vya jua. Vile vile katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika maeneo hayo. Tuangalie mikoa ya Mbeya pamoja na Iringa, eneo hili linatarajiwa kuwa na hali ya ubaridi. Maeneo haya ya miinuko yanatarajiwa kuwa na ubaridi zaidi kulinganisha na maeneo mengine. Mbeya kunatarajiwa kuwa na nyuzi joto 14 kama kiwango cha chini cha joto, ili hali Iringa nyuzi joto 16 na Songea nyuzi joto 17, na maeneo haya kwa ujumla yanatarajiwa kuwa ni makavu. Na tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara, pwani ya kusini hii kunatarajiwa kuwa vile vile na vipindi virefu vya jua na kukitarajiwa kuwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 31. Na huu ndio utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu. Naitwa Rajab Mbogo, nikutakia utazamaji mwema wa taarifa ya habari. Usiku mwema.
Karibu tuendelee na Azam News. Suga Yoshihide yuko mbioni kuwa waziri mkuu wa Japani baada ya chama tawala nchini humo cha LDP kumchagua kuwa rais wao. Kuchaguliwa kwake kuwa kiongozi wa LDP kunamfanya awe kwenye nafasi ya kumrithi Abe Shinzo ambaye mwezi uliopita alitangaza kujiuzuru nafasi hiyo kutokana na sababu za kiafya. Suga ameshinda uchaguzi huo kwa kupata kura 377 kati ya 534 za wabunge na wawakilishi wa chama hicho waliopiga kura, ambapo amewashinda Shigeru Ishiba aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi na waziri wa zamani wa mambo ya nje Fumio Kishida. Kabla ya kushinda uchaguzi huu, Suga alikuwa katibu mkuu wa baraza la mawaziri la Japan na alitajwa mtu wa karibu wa Shinzo Abe. Na basi kufahamu zaidi kuhusu uchaguzi huu ambao utamweka Suga madarakani hadi Septemba mwakani wakati uchaguzi utakapofanyika, nimezungumza na mkazi wa Tokyo, Japan, Otman Mwambe. Okay.
Na Shinzo Abe, mwanze Abe Shinzo, system mpya ya Japani, unaanza na jina la kwanza.
Hiyo ni mpya, imeanza lini tena?
Baada ya nani huyu kuingia kuingia emperor mpya.
Ndo nani? Rais mpya?
Emperor wa sasa, yule emperor wa zamani si ali resign akapewa mwanae. Mfalme nisema wa Japan.
Mtawala, okay, ya mfalme. Ya.
Sasa kila mfalme akibadilishwa anachagua system yake ya how to name.
Haya, sawa.
Na siku moja baada ya serikali ya Tanzania na Uganda kukubaliana juu ya ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima hadi Chongoleani, Tanga, shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC limesema hatua inayofuata ni kutangazwa zabuni upya. Mkurugenzi mkuu wa TPDC Profesa James Mataragio akizungumza na Joyce Mwakalinga amekiri kuna changamoto kadha zitakazokuwepo kutokana na kuchelewa kwa ujenzi huo, lakini bado amesisitiza kutakuwa na faida ikiwemo ajira.
Kuna kampuni tayari ambazo zilikuwa zimeshashinda zile tenda zilikuwa zimebidi, Na zilikuwa ziko katika hatua za kukamilisha ule mchakato wa manunuzi. Sasa baada ya hatua ile ya kusimamisha mradi, mambo yakabadilika, na katikati hapo ikaingia corona. Kwa hiyo zile gharama zimebadilika. Kwa hiyo kitakachotokea sasa hivi ni kwamba ile tenda itatangazwa tena. Zile tenda zitatangazwa tena, alafu zile kampuni ambazo zilikuwa zimeomba zitajaribu kurekebisha kwa sababu ya gharama zingine zimepanda, zingine zimeshuka. Kwa hiyo hiyo kidogo imechelewesha na itachelewesha kidogo hizo hatua za manunuzi.
Maeneo ambayo bomba linapita ni kuna baadhi ya maeneo ni makazi ya watu. Je, wanalipwa fidia ama kuna utaratibu upi unaofanyika na kama nchi imeshatoa kiasi gani?
Moja ya kazi ambazo zinaendelea ni eneo la kulipa fidia, kazi za kulipa fidia wananchi, kupisha mradi. Na kuna maeneo ya aina mbili. Kuna maeneo ambayo ni ya tunaita priority area kwa Kiswahili tunaita maeneo ya ambayo watakuwa wanajenga zile kambi za kutengeneza yale mabomba, coating yards, na hayo maeneo yako 14. Sasa hivi tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba wale watakaopisha mradi katika hayo maeneo wanafidiwa, na vile vile wale watakaopisha mradi katika maeneo ya Mkuza wote wanafidiwa.
Na ujenzi wenyewe unatarajiwa kukamilika lini ikizingatiwa kwamba mikataba ilishasainiwa?
Kulingana na ratiba tulionayo, tunataka tuanze ujenzi mwakani, na ujenzi utakapoanza utachukua takribani miaka 3. Kwa hiyo ukianza mwakani mwanzoni, kwa hiyo utachukua miaka 3 kumalizika.
Je, maandalizi ya awali yakoje kwa upande wa Tanzania?
Kuna huo mkataba hodhi ambao tutasaini na wawekezaji, alafu kuna hiyo mikataba mingine mingi ambayo nimekuambia midogo midogo ambayo tunataka tuikamilishe kufikia mwezi wa 12. Sasa hiyo mikataba yote ikishakwisha, sasa tayari tuna ule uamuzi wa kuwekeza kwenye mradi unatolewa, na kwamba sasa tunaanza kutafuta hela za kuanza mradi. Na kwa upande wa Tanzania TPDC sisi tutakuwa ni wanahisa. Tutamiliki hisa kwenye hiyo kampuni ya EACOP kwa niaba ya serikali. Na labda tu niseme ni kwamba faida tumeshaziongelea nyingi sana za mradi, lakini kuna faida zimegawanyika katika maeneo kama matatu. Kuna faida ambazo zitatokana na shughuli za ujenzi wakati wa ujenzi wa bomba, kama vile ajira, utoaji wa maeneo, wananchi watalipwa. Vile vile makampuni yetu yatapata kazi, yani zile service companies, kusafirisha mabomba, ujenzi, hizo ni wakati wa ujenzi. Na tunategemea kwamba kutakuwa na ajira kama 10,000 katika kipindi hicho. Alafu sasa kuna kile kipindi cha uendeshaji, vile vile kuna faida ambazo zitatokana na kile kipindi. Katika kipindi hicho tunategemea watu kama 10,000 wataajiriwa katika hicho kipindi, na wale watu 10,000 wana create benefits kwa watu wengine kama 70,000. Kwa hiyo kutakuwa na faida nyingi tu, na vile vile kutakuwa na serikali inapata mapato moja kwa moja.
James Matarajio, mkurugenzi mkuu wa TPDC, alipokuwa akizungumza na Joyce Mwakalinga. Serikali mkoani Tabora imeunda kikosi kazi cha kuwasaka wanaotuhumiwa kuwaua watu 8 wanaodaiwa ni wa familia moja katika msitu wa hifadhi Isawima wilayani Kaliua ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Tukio hilo lilitokea Septemba 6 mwaka huu katika msitu wa Isawima ambapo miongoni mwa watu hao watoto walikuwa 3 na 5 ni watu wa makamo, ambapo baadhi yao miili ilichomwa moto na kuteketezwa. Hifadhi ya msitu wa Isawima ilianzishwa kwa vijiji 11 kutenga sehemu eneo la vijiji kuwa msitu ili kujipatia kipato kutokana na rasilimali zitakazopatikana kutokana na wanyamapori waliomo kwenye hifadhi, lengo likiwa ni kujipatia kipato. Lakini kwa hivi karibuni kumekuwa kukiripotiwa uvamizi wa mara kwa mara na watu kuingia na kufanya makazi na shughuli za maendeleo.
Wale ambao wamefanya hili tendo la sononesho, wale ambao wamefanya hiki kitendo cha kuondoa uhai wa wengine, Hawatakuwa salama wakati huu, hawatakuwa salama wakati ujao, na wao lazima sheria zichukue mkondo wake. Tutawatafuta usiku na mchana, popote pale walipo, watakamatwa na vyombo vyetu ili haki ikatendeke.
Naam, tunamaliza namna hii. Kwenye ngumi siku hizi zinaitwa vitasa, si ndio? Kuna mchezo mwingine unapatikana India tu, sio ngumi, ila wanazabana vibao. Makofi ya haja. Tukamilishe basi taarifa ya habari kwa muktasari.
Taunda kamati maalum ya uchunguzi.
Jinamizi la moto shuleni laendelea, laua wanafunzi 10 shule ya Byamungu Kagera.
Tumejenga imani ya Watanzania kujiamini.
Wataweza kulipa madeni yao bila kuua biashara zao.
Majukwaa ya kampeni yang'arishwa na wagombea CCM wa mwaga sera Chato, huko Chadema wakijinasibu Makambako.
Lakini hatutaki watu wanaochukua ardhi wakakaa nayo bila kuwekeza.
Na kuanzia darasa la kwanza watoto kwa masomo yote isipokuwa lugha ya Kiswahili watafundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
Dkt. Mwinyi aendelea kujinadi kwa makundi maalum Zanzibar, huku Chauma wakizindua kampeni.
Suga Yoshihide mbioni kurithi mikoba ya Shinzo Abe Japan.
Katika lugha ya alama tulikuwa naye Jonathan Livingstone, mimi ni Charles Hillary,
Nami ni Ivona Kamuntu.
Alamsiki.